Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Tupo na Dr. Mo. Mimi naitwa Wasli Tambiko, nikiendelea barabara kabisa nikikupa mastori yote ya kimichezo. Mambo vipi Dr. Mo?
Poa, niambie.
Mzima kabisa.
Niko fresh, tuko fresh.
2 3.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunaendelea kupumua. Ratiba imetoka ya Disemba. Tuna mechi michezo kama sita kama sio michezo mitano. Tuna mechi tarehe 8 dhidi ya Constantine. Timu inaondoka kesho alfajiri kupitia Uturuki kuelekea nchini Algeria kwenye mji wa Algiers. Mara baada ya kutua Algiers utakuwa na safari kuelekea Constantine ambako tarehe 8 majira saa 1 kwa huku Simba atakipiga dhidi ya Constantine, timu ambayo imeonekana ni ngumu kwenye grupu letu, lakini kwa ubora ambao tunao, maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya na maandalizi ya mwisho leo saa 10 pale Mo Simba Arena, tuna imani tutakwenda kufanya vizuri na kuchukua alama tatu na tuendelee kujikita kileleni mwa grupu. Baada ya hapo timu itarejea Tanzania tarehe 15 Benjamin Mkapa itakuwa dhidi ya CX Fed. Yes, majira saa 10. Mara baada hapo tarehe 18 tutakuwa KMC Kinondoni pale Complex kwa ajili ya kucheza mchezo wa NBC Premier League, mchezo wa 12 dhidi ya Ken Gold. Mara baada hapo tutakwenda Kanda ya Ziwa kucheza na Kagera Sugar kwenye manispaa kwenye manispaa ya Bukoba. Mara baada ya hapo tutafunga mwaka tarehe 28 pale manispaa Tabora dhidi ya Tabora United, wababe wa Yanga hawa. Mara baada hapo tutauanza mwaka mwingine sasa tukisubiria ratiba nyingine ya Januari.
Tuanzie hapa Dr. Simba Sports anasafiri hapo kesho kwa mwalimu Fadlu Davids kwa kikosi chake chote kamili. Unaiona Simba kwenda kutoboa ugenini dhidi ya wapinzani wao?
Of course yes, kwa sababu mpaka dakika hii ukiangalia hatuna majeruhi hata mmoja. Wachezaji wote wako vizuri. Yusufu Kagoma Sing sheet huyu amesharejea tayari kwenye dimba na ameanza mazoezi na anaonekana ni mzuri, na mwalimu jana nimeona anasema anaweza kumtumia kutokana na work rate ambayo anadeliver ndani ya uwanja wa mazoezi. Abdulrazaki Hamza ambaye alikuwa pia majeruhi naye pia amesharejea kwenye pitch, na umeona mechi yetu ya dhidi ya Pamba Jiji alicheza, na mechi yetu ya Bravos do Maquis pia alicheza vizuri kwa work rate kubwa. Wachezaji wengine wote wapo kwenye hali nzuri, hakuna majeruhi hata mmoja. Tuna imani kikosi ambacho tunacho, kikosi kikubwa, kikosi kipana, tutaweza kuonesha upinzani chanya dhidi ya Constantine ambayo inaonekana ni bora, ambayo kwa sasa inaongoza ligi kuu pale nchini Algeria ikiwa imeshinda karibia michezo mitano na imedraw mchezo mmoja.
Michezo mitano.
Kwa hiyo inaonekana timu bora sana. Kwa binafsi tumeshakutana na timu bora sana zaidi ya hawa Constantine. Tumeshacheza na AS Vita, tumeshacheza na Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano mjini Casablanca na tukapata matokeo. Tumeshacheza na National Ahly, timu bora barani Afrika kwa ubora, timu ambayo ina mataji 15 barani Afrika kwa ubora. Sioni Simba ikikosa nafasi ya kupata matokeo dhidi ya Constantine. Naona ni mpinzani mgumu ambaye akiwa kwenye ardhi yake nyumbani ni mzuri, lakini kwa uzoefu ambao anao klabu ya Simba, quarter final ya CAF Champions League au CAF Competition mara 6 tumeingia, maana yake naiona Simba akifanya vizuri. Tumeingia mara 4 robo finali ya CAF Champions League, lakini mara 2 kwenye kombe la shirikisho. Maana yake tumekuwa matured enough kwenye michuano hii ya CAF. Tunajua namna gani ambavyo tunaweza tukaendana nayo na namna gani ambavyo tukapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na hatimaye kufanikiwa qualify kwa awamu ya 7 kwenye quarter final ya CAF Competition Cup.
Watu wana wasiwasi mkubwa sana Dr. Mo baada ya Simba kushinda goli la penalty na kupata alama tatu. Je, Simba ugenini anaweza akashikilia bomba au anaweza akapata matokeo? Maana wanakuwa na wasiwasi kwa Simba hii yao.
Ukitaka kujua penalti sio kazi rahisi, wao walipata penalti na wakashindwa kupata goli. Unanielewa?
Kina nani hapo?
Si Bravo si Maquis kwenye mechi yetu walipata penalti, walishindwa kufunga, lakini Kylian Mbappe mchezaji bora wa dunia, unaona juzi kapata penalti kakosa. Mohamed Salah mchezaji bora pale Liverpool kapata penalti juzi kakosa. Lakini Jean Charles Ahoua kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba alipata penalti akaitumia vyema akascore goli. Maana yake penalti ni mojawapo ya pigo halali kwa kanuni za FIFA na CAF zinazoruhusu timu kunufaika na alama tatu mara baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ushindi wa penalti sio ushindi, ni ushindi mzuri tu na sisi tumefurahia.
Tuliona katika mechi ya kwanza Simba Sports Club Katika safu ya ushambuliaji Simba ilitengeneza nafasi nyingi, lakini katika eneo la umalizaji Simba imetoa tatizo kubwa sana. Hivi ni shida ni nini kwa mwalimu Fadlu Davids? Leonel Ateba yupo, Steven Mukwala yupo. Shida ni nini katika wapi safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ili mradi kupata matokeo siku ya Jumapili?
Klabu ya Simba ndio timu pekee inaongoza kwa magoli mengi, inaongoza kwa magoli 22 mpaka dakika hii so far. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote unayojua wewe ligi kuu Tanzania bara. Unanielewa vizuri? Yes, na ukiangalia hata kwenye michuano ya kimataifa kwenye CAF Confederation Cup timu ya Simba na goli moja, anayefuatia Constantine pia na goli moja. TP Mazembe na wale wengine wana goli moja moja. Yanga kapigwa bao mbili. Kwa timu pekee mashindano yote ambayo imefunga magoli mengi ni R pekee, National R pamoja na hawa Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo niseme kwamba si kwamba kuna shida kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba, la hasha, isipokuwa ni concentration tu, utulivu wa hali ya juu na umakini unapokwenda kwenye final finishing. Ukiongezeka huo makini na huo utulivu, naiona safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kuwa safu hatari kuliko safu zote ambazo mmewahi kushuhudia bara hili la Afrika msimu huu.
Tuanzie hapa katika kundi la klabu ya Simba Sports Club katika kombe la shirikisho. Unalionaje kundi kwa mtazamo wako? Kwa mechi hii ya pili inaenda kuchezwa siku ya Jumapili.
Sisi kundi tunatoboa kama kawaida. Sisi tunajua jinsi ya kucheza mashindano ya kimataifa, na kama ambavyo huwa nawaambiaga, Simba ndio role model wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Ndio klabu pekee ambayo unapaswa kujifunza. Hata Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba, kwa sababu hasa kwani ni uongo? Wao wamekuja na hesabu zao za kiutini, hesabu zao za Memkwa, wamechezea gongo mbili pale Benjamin Mkapa. Sisi tumekuwa na hesabu za kimataifa, hesabu za chuo kikuu, na hatimaye tumeweza kufanikiwa kufaulu. Kwa hiyo niseme tu huku kwenye CAF competition it's all about mathematics. Yaani ukiwa na hesabu zako vizuri unaweza ukazitaka karata zako vizuri na ukafanikiwa. Lakini ukienda kichwa kichwa kama Yanga anavyoingia kichwa kichwa, ndio ile matokeo unapigwa mabao ya tobo na unaibisha taifa. Kwa hiyo binafsi kwamba Yanga anapaswa kujifunza kwa Simba kama ambavyo tumefanikiwa kila siku na kila mwaka. Kwa hiyo binafsi sisi hatuna shaka group letu tunafanikiwa kufanikiwa, tutafuzu na tutaenda hatua ya robo finali. Kimsingi mwaka huu tumeplani kufika finali, na ukiona Simba ifika finali maana yake tunataka tukachukue kombe lenyewe, tukuchukue kombe la shirikisho barani Afrika, tuwe timu ya kwanza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Uwezo tunao, unakataa nini? Wewe ndio unacheza. Anayecheza ni Debora Fernandez Mavambo, anacheza Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu mtoto wa Kinondoni, nobody can stop lege. Kushoto nina Joshua Mutale Budo, bado kulia na Kibu Dennis Mnorwe huyu. Bado huku nyuma na mtu kaitwa Sheikh Maloni Fondo akipea na Abdulrazak Hamza au yes Golina Musa Pimpin Kamara na Valentino Uma, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe.
Pimpin Kamara. Kwa kikosi hichi unataka kusema ubingwa upo kombe la shirikisho.
Sasa nashindwa kutembea kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo nikijitamba na timu yangu jinsi ilivyo bora kwa kikosi hiki. Unaona thamani ya kikosi cha Simba hatari. Bado sijazungumzia Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba.
Na Elia Mpanzu hajaingia.
Hapo zazungumzia Elie Mpanzu na 15 in the house. Benjamin Mkapa atakuwa ni Mpanzu Day siku hiyo. Mimi sinakwambia njoo Benjamin Mkapa siku hiyo tarehe 15.
Kwa Mpanzu day.
Mpanzu Day hiyo. Hiyo balaa huko nje mtiti ndani mtiti. Watani zangu wa Makonde nakwambia nje mtiti ndani mtiti. Ukitoa chuma kinaingia chuma. Yaani kushoto Elie Mpanzu, kulia una Jean Charles Ahoua, katikati pale Lionel Messi, Christian Ateba. Namba 10 unaye mwenyewe nobody can stop lege. Kiungo wa viungo, mwalimu wa viungo barani Afrika Awesu au Ali Awesu. Hapo Fabrice Luamba Ngoma master pass anasubiri nje.
Unaona kwa kusema mkikutana na mpinzani wenu tena raundi ya pili?
Atapigwa za kutosha, atadhahirika mno.
Dokta.
Atadhahirika mno. Atadhahirika vibaya sana. Atadhahirika mno, maana sitamuonea huruma. Atafungwa sana, atafungwa magoli mengi sana na atapigiwa mpira mzito sana ambaye hajawahi kuuona.